Naam, mtazamaji, kwenye mbilinge za usajili Tanzania, jina kubwa linalotajwa ni la Jean Claude Girumugisha. Nyota huyu wa kutokea pale Al Hilal ya Sudan, lakini ni raia wa Burundi, timu ya taifa ya Burundi. Niko na Uchebe kwa ajili ya kuzungumzia usajili huu. Uchebe, vipi?
Bana, mimi niko njema, niko vyema kabisa kama unavyoniona.
Shwari kabisa. Mama anaenda.
Yes, mambo yangu yanaenda na ndevu zangu zinaendelea kunawiri. Na thamani inaendelea kuongezeka. Alafu klabu ya Makolo inaendelea kushuka thamani. Yeah, ulishaisikia ndevu zangu zina mgogoro?
Azina.
Ila zaidi zinazidi kushaini. Zinatafuta mafuta kila sehemu, ziendee huku kumelemeta na nikipita barabarani sikosi miruzi.
Kuna wiki.
Chebe, unajua
Miruzi na nani sasa?
we ndugu yangu na yeye, nani asiyependa sketi?
Kwa sketi zinakuita.
Ndio hivyo, unajua sometime bwana kitu kizuri kinajiuza chenyewe, kitu kibaya namna hiyo. Lakini ngoja tuachane na hayo, labda nipe story ambayo umekuja nayo tujaribu kupita nayo.
Sawa sawa. Bwana, hapa tunamwangazia Jean Claude Girumugisha, mmoja kati ya usajili ambao unatajwa sana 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 hapa Tanzania, akihusishwa na Young Africans, lakini vile vile anahusishwa na Simba. Tuanzie hapa, Unamfahamu vipi Jean Claude Girumugisha?
Kwa huyu mchezaji Jean Claude Girumugisha, Girumugisha namfahamu kwa sababu ni moja ya player ni mzuri ambaye ameonyesha wakati sisi tunacheza kombe la klabu bingwa, nimecheza naye kwenye makundi kwa maana game zote mbili ya nyumbani na ugenini. Tumemwona wakati anacheza hapa nani? Hapa Benjamin Mkapa. Yes, na Al Hilal, lakini akiwa anacheza na Yanga. Sisi tukawa wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo ukiangalia yule mchezaji ni mmoja wa wachezaji ambao walitusumbua sana sisi Yanga. Na kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu, nadhani moja ya magoli mawili aliyopata Al Hilal, moja hapo nadhani ili lilisababishwa na yeye. Yeye ndo alitoa, nadhani kama sio kupiga assist basi alitengeneza mpira ulienda kuzaa assist na akatokea goli, kama sijakosea. Lakini ukiangalia aina ya uchezaji wake, uchezaji wake ni uwezo wa juu sana. Unaonyesha kwamba ni namna gani amekuwa ni chachu pindi timu inapohitaji matokeo. Kwa mfano ukiangalia pia raundi ya pili tumemfuata kwao kule Matrania, tukaweza kushinda goli moja. Tunafunga goli, anafunga Stefan Aziz Ki. Lakini bado yeye aliendelea kuwa ni fimbo ambayo ilitutesa sisi. Kwa hiyo mimi naamini kama anahusishwa kuja kwenye ardhi ya Tanzania, hasa kwenye hivi vilabu viwili, umesema Simba na Yanga, yes. Labda cha tatu kinaweza kuwepo Azam. Azam kwa sababu kwa nini na tatu Azam, hata Singida pia. Hapa kwa nini nimetaja hivi vilabu vinne? Sababu kubwa inaweza kuwa ni tunaita ukwasi. Ukwasi ni utajiri wa kifedha, uwezo wa kifedha.
Ukwasi sasa ni umaskini.
Umaskini, ukata,
Ukata ndio umaskini pia. Ukwasi na ukata ni ukosefu wa kitu.
ukosefu wa kitu. Alafu ile tunaita, kuna lugha ya kiutajiri tunaita nini? Lugha ya kiutajiri. Kuna ukata, ukwasi, alafu kuna lugha moja iko hapo, kuna neno moja tunaita nini?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hiyo sijaipata vizuri.
Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia hapa, maana tunaangalia vilabu ambavyo vinaweza vikamhudumia huyu mchezaji. Kwa maana Azam tukiangalia uwezo wake wa kifedha yuko vizuri na anamiliki wachezaji ambao wenye gharama. Lakini pia ukija kwa Singida Black Stars kwa msimu huu ametuonyeshea kweli yeye ana uwezo kuhudumia wachezaji wa bei kubwa. Lakini pia ukija Yanga na Simba bado upati wasiwasi. Lakini sasa tunakuja kwenye option kubwa, kwanza tuangalie mahitaji ya huyu mchezaji. Akija kwenye hiki kilabu anaweza akapata namba au asipate, au hicho kilabu kikawa na uhitaji au hakina uhitaji wa huduma yake. Sasa tunakuja ukimwangalia Jean Claude Girumugisha, kiasilia yeye ni center forward. Lakini ukiangalia toka anavyocheza Al Hilal nimemwona akitumika kama winga. Umeona? Sasa tunakuja kuangalia. Kwa hiyo anakuwa tayari na sifa nyingine. Anaweza kucheza center forward, anaweza kucheza kama winga. Anaweza akatumika winga wa kushoto au winga wa kulia.
Yes, sasa tunakuja kuangalia kwa mfano Yanga. Tukisema leo tunamleta Jean Claude Grimgisha, je, tuna uwezo, ana uwezo kuja kumtoa mchezaji na akaichukua yeye namba? Mtihani unapoanzia. Tusiende moja kwa moja kwa Msonda kwa sababu ukiangalia kwenye nafasi ya Msonda yupo pia nani na Mfalme Prince Dube Mpumelelo. Kwa hiyo pale Yanga kwenye nafasi ya Msonda kulikuwepo na wachezaji wawili ambaye yeye pamoja na nani na Prince Dube. Sasa tukija tukiangalia kwenye center forward, mimi bila shaka kwa kuangalia kwa rekodi zake alizotumikia timu ya taifa pale Burundi, lakini pia kuna timu moja nadhani kituo kilichomlea kipo Burundi, lakini kuna timu kabla alivyotoka Burundi, kuna timu alikuwepo kabla hajaenda wapi? Al Hilal, nimesahau ile timu. Ukiangalia rekodi ambayo alikuwa ameitengeneza, aliitengeneza rekodi nzuri akiwa kama center forward. Lakini pia bado ameenda kutumika kama winga kiwepo Al Hilal, bado ametengeneza rekodi nzuri. Nadhani bado akija kwa Yanga uhitaji tunaweza tukawa nao. Umeelewa? Japo tunaweza kusema kupata namba sio 100%, ila tunaweza kusema 70% mpaka 80 au 90 wa kupata namba kwenye klabu ya Yanga. Lakini je, tunakuja pia tunaangalia upande wa watani wetu ambao wanahusishwa ambao ni Simba. Tukiangalia Simba inaweza ikawa na uhitaji mkubwa sana wa Jean Claude Grimgisha. Kwa sababu gani? Angalia sifa ya Dense Mkwala, angalia na sifa ya huyu winga wao Mbida. Nani anaitwa Mbida? Leonel Ateba. Kwa hiyo ukiangalia sifa ya hawa striker na aina ya sifa alionayo Grimgisha, unakuta Grimgisha yuko juu kuliko hawa watu. Kwa hiyo Simba option ya kupata namba ipo. Sasa swali linakuja, je, Simba ana uwezo wa kumchukua Grimgisha akaja akatumikia kwenye ardhi ya Tanzania kwa maana ya ligi yetu na akamsimamisha pembeni Dense Mkwala pamoja na Leonel Ateba? Tunachokuja kuangalia hapa ni swala zima la fedha. Tunapokuja kuzungumzia swala la fedha, tunatakiwa tuangalie ambapo yupo wapi Al Hilal, malipo yake yapo vipi. Hapo ndo mtihani unapo
Vingi vya bongo vinashinda.
Grimgisha mpaka sasa hivi kwa tetesi au niseme inakadiriwa fununu inakadiriwa kulipwa mshahara si chini ya milioni 40.
Milioni 40.
Yes. Si chini ya milioni, inaweza ikawa ni zaidi au milioni 40 yenyewe, lakini si chini ya milioni 40.
Watu wanataja 40.
Hey, itamke vizuri milioni. Itamke vizuri milioni 40. Umenielewa? Si chini ya milioni Sasa hiyo tunakuja kuangalia nature ya wachezaji ambao wameshapita Simba ambao waliopo Simba, ni nani analipwa hicho kiasi cha fedha.
40.
Maana kama unamtoa kwenye mshahara wa zaidi usiopungua milioni 40, maana huku pande dau tuzungumzie milioni 40, 41, 42, 43 mpaka milioni 50. Je, Simba ina uwezo wa kufikia hayo mahitaji ya huyo mchezaji?
Hapo ndo pagumu.
Lakini pia tunakuja kuangalia kwenye vipengele vya nini vya kimkataba vinasema nini, swala la signing fee. Umeona? Sasa kwa unakuja kuangalia pia timu alikotoka iko kwenye sifa gani. Umeelewa? Sasa ndio maana tunakuja kuangalia, ni kweli vilabu vinaweza vikapeleka ofa, lakini kumpata ukawa ni mtihani mwingine. Kwa mfano Engineer Hersi kaanza naye kufanya mazungumzo toka akiwepo Dar es Salaam kwenye mchezo wa kwanza, alivyomuona Grimgisha kwamba anaweza kanifaa kwenye klabu yangu ya Yanga, na wana Yanga akapata kufurahi kumuona yu Grimgisha. Akaanza naye mazungumzo, akatuma ofa kwa management, sio kutuma ofa, alipeleka mazungumzo, kukaribisha mazungumzo tu, mimi namuhitaji huyu, anapatikana, aanze kujua thamani ya yule mchezaji na je yeye ana uwezo kumpata. Lakini pia Simba yenyewe imetuma ofa. Kwenye ofa mimi binafsi siwezi kujua Simba katuma ofa ya shilingi ngapi. Inasemekana Simba ametuma ofa kwamba tunasema mfano halisi, hii mic inauzwa, umenielewa, na mmiliki ni wewe, kwamba inafika sehemu mmoja anakuja anasema mimi nahitaji mic yako, mmoja anakuja anakwambia nina milioni 2 nahitaji mic.
Nahitaji mic.
Sasa inawezekana hii mic kama inauzwa si chini, kama lengo lako kwamba unaona mic hii ulinunua milioni 1,500,000 imekuja ofa ya milioni 2, unaweza ukakubali, kuna faida. Kama unajaribu kurudi tena, huyu aliyesema nahitaji hii bidhaa nimsikilize pia ofa yake. Kwa hiyo ni swala la kile kituo ambacho kimemlea. Maana mmiliki kabisa, kama ukitaka kumuuza lazima percent iende kwa nani?
Kwa ile timu ambayo
Timu alikolelewa. Yaani yule ndo wasimamizi wa yule mchezaji, ambacho kituo chao kipo wapi? Burundi, ambacho kimehusika kumsimamia, kinachomsimamia Girimugisha. Sasa tunakuja Yanga amepeleka na Simba amepeleka ofa. Sasa mazungumzo ya kumpata huyu mchezaji tunakuja kuangalia kwenye swala zima la hizi maslahi. Hapa tukiangalia hii, siongei kama shabiki, tunaongea kiuhalisia wa kimpira. Kwa sasa Yanga kama inaweza kumhitaji Girimugisha, sina imani kama inaweza kashinda. Kwenye swala zima la kifedha Yanga inajiweza. Mimi binafsi na Yanga inajiweza, inaweza ikamchukua kama kweli inamhitaji huduma ya Girimugisha, kwa sababu akija hapa uhakika wa 100% kusema anaweza kaanza au kumtoa moja kwa moja Prince Dube Mpumelelo ambaye sasa hivi amekuwa ni kipenzi na matokeo ameonyesha mazuri na namba nzuri ya matokeo, sidhani kama kirahisi inaweza ikamtoa ukilinganisha na nani Girimugisha, japo ameenda kucheza kama winga, lakini asili yake ni striker, kwa sababu ni center forward, kwa sababu ukija kwenye upande wa pembeni huku unamkuta Pacome, unamkuta Max. Ukiangalia na namba ya Girimugisha ni bado ni vitu vile tofauti. Namba ya Pacome iko juu, namba ya Max Nzengeli iko juu. Ukija kwenye center forward ndio utamkuta nani?
Prince
Prince Dube Mpumelelo pamoja na nani? Na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ana uhakika. Tuzungumzie kwanza hao ambao wamekuwa ndo kama tegemeo, kwamba ukiangalia Kennedy Musonda kwa Girimugisha, kweli Girimugisha anachukua nafasi, lakini kwa Prince Dube ndio unapokuja kuwa mtihani.
Kuna maswali hapa. Kuna maswali mazito
Maswali mazito kwa kiuhalisia. Lakini kwa upande wa Simba uwezekano wa kupata namba upo mkubwa upande wa Simba, kwa sababu namba ya Dense Mkwala pamoja na Leonel Ateba zinahakikishia wana Simba kurudi sokoni kutafuta center forward atakayowasaidia kufanya vizuri msimu ujao, waweze kuwa chachu ya kupata matokeo mazuri.
kwa upande wa Simba.
Sasa kitakachokuja kuwashinda Simba labda ni swala zima la nini, la kifedha, kwa sababu
Simba mbona wana hela?
hapana, unajua kwenye ukweli tuzungumze, kwenye ukweli tuzungumze.
Tuzungumze.
Kwa sababu gani mimi nasema Simba ni klabu kubwa, hatukatai. Ni timu ambayo ipo kwenye ushindani, imefanya vizuri pia kwenye soka la Afrika, imeweza sasa hivi kudominate nafasi ya ngapi? Ya 4. Lakini ya 5, sorry. Nafasi ya 5. Ya 5. Si ya 4 kwenye ubora Afrika ameshikilia RS Berkane.
Sasa hivi
Ya 5 ameshikilia Simba. Lakini ukiangalia katika timu zote 10, umenielewa? Timu ambayo imeonekana ina ukwasi pale ni Simba. Ana dola kama sijakosea, ni dola nadhani, ni dola ni pound hizi. Ni dola 2 point
thamani ya timu.
dola milioni 2.18 kama 18. Nyingine zote zimeanzia 5, 6, 7 kuendelea. Kwa hiyo unaangalia hicho tu, bado mchezaji anajaribu kuangalia thamani ya timu nayoenda. Je, ina match? Ina match na mimi value yangu? Kwa hiyo ukiangalia kwamba Simba bado ndio timu katika timu 10 kwa Afrika, zile top 10 yenyewe ndio ilikuwa kwenye hela ndogo. Sasa je, tunakuja kuangalia kama ni hiyo ni hela make tunavyofanya wamefanya valuation, inawezekana kuanzia mishahara, posho, masuala ya kambi, si nini, mambo mengi mengi, kusafiri, kufanya nini, umeona imefikia hiyo. Je, utaweza kumhimili huyu mchezaji?
Sasa tumalize na hili Uchebe. Wewe unatamani kumuona Girumugisha akienda wapi?
Mimi binafsi Navutiwa sana akija kwenye ardhi ya Tanzania, akicheza kwenye klabu yeyote, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini mapendekezo yangu kama mwanachama, kama mshabiki, ndashabikia kwamba nikiona iko Jangwani. Lakini swali linalokuja, je, kupata huduma yake kwa 100% ipo? Umenielewa? Kwa sababu Yanga pale tunakuwa tuja kama rumors zinavyoendelea kusema Kennedy Musonda kapisha msimu huu unavyotamatika na yeye akapisha, basi Gilimugisha tutapata nafasi. Kama atabakia, kunaweza kuwa ni mtihani tena mwingine na ni maswali, basi zikawa ni story au ni rumors kama zinavyoendelea mtandaoni kwamba Gilimugisha kufanyaje kuja klabu ya Yanga, na hata labda hayo mazungumzo yanaweza kaja kuwa baadaye, japo umri wa Gilimugisha bado ni mzuri, miaka 20 baba, bado mdogo kabisa. Hapo tunazungumzia kina Clement Mzize, tunazungumzia kina Max Nzengeli, tunazungumzia kina nani hapa, kina Msheli, kina Fahani, umeona? Ila huku Simba afu au 620. Ngoja, Debora ni zaidi ya 20. Debora nafikiri kwa kawaida ukisoma umri wake si chini ya miaka 23 24. Kwa hiyo lazima upate. Kwa mfano Yanga amekuwa amekihusishwa na usajili mwingi sana kwa msimu ujao. Kwa mfano kuna Feitoto, ukimwangalia sifa ya Feitoto na Gilimugisha wakaja wakafanya pale, combination inakuwa nzuri sana na inakuwa battle hatari. Kama Simba akimuwini kumchukua Feitoto maana na akimleta Gilimugisha, Simba itakwenda kuwa ya hatari. Hiyo ni swala la usajili. Umeelewa? Ni swala la nini? La usajili. Sasa ni nani atakayewini hizi karata? Ila mimi namuona kama kweli Feitoto akija Yanga na Gilimugisha akija Yanga, Yanga itakuwa ni tishio.
Asante.
Asante.